General Meshaki Radi njo inaingia sehemu ambayo kuna vijiji mbalimbali vilichukuliwa hiyo jana, na leo wameamua kuviokoa na kuangalia gisi gani watairudisha kwenye mikono ya Kongo. Kama gisi tuliwaambia, tuko na nyie mwanzo mpaka mwisho. Tulitoka toka jana na leo hii tuko napanda milimani na milima tofauti tofauti imeokolewa ya Uvira. Na imani jana tuliwaambia tulitoka na msemaji wa MPDRC ambaye ni Jedone Buduge. Jana mliona wenyewe alivaa jeshi mwenyewe kabisa, ameamua kuingia kwenye ligne de front akiwa na General Commander Force ambaye ni Meshaki Radi, na leo wameonyesha hatua kubwa sana ya kuokoa raia wa milimani.
Tuko na ennemi hapa, tuna mu patrouille de combat hapa.
Wameonyesha hatua kubwa sana toka jana mpaka leo, wanaendelea kuonesha msururu mkubwa wa kuokoa raia bana. Sasa hivi tunaenda kwenye vijiji ambavyo vimeokolewa na General Meshaki Radi, unité special iko kwenye mapambano. Asante, tuendelee kufuatana kwenye umoja na pamoja. Asante. Tunatoa salamu kwako kiongozi.
Ndio zimefika.
Leo tarehe 24 tumekutembelea kuanzia jana na tukakuta kwenye sherehe ya mapambano. Tuambie mapambano yanaendelea vipi?
Ndiyo bwana mtangazaji, ni jambo la kusema ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Adui ameatake Masango, akatake Ruwarachi position yetu ya unité special, akatake Malimba position ya FARDC, ila tumejaribu kupambana naye na Mungu amesaidia, tumeweza kumrudisha nyuma. Kile tunaweza omba raia yote ya Uvira, tunasikia wamoja wako mpanike wakisema ya kwamba adui iko nashuka Uvira, adui atatake Plaine de la Ruzizi na tabana Uvira. Wamoja wanaanza kimbilia Burundi, wengine Tanzania, wengine wapi. Ile tunataka tuwasire ya kwamba sécurité mu plateau yote ingaliki imara, na adui pale ambako alichukua wazalendo wa unité spéciale ambayo inaongozwa na Delphin Kalembe Ngomazito, Ade Miloge Meshake, na wengine wote wakina Gerard Ndondi, Kanini Patrick Vesa, na wengine wote ambao wote wako mu unité spéciale wamesimama imara na wamesukuma vikosi na vile vikosi vimefanya kazi, na sasa hivi tuko ndani ya shamba la vita huku Mho Plateau, na tuna imani ya kwamba wale wenye wako wanakimbia eti adui atabana Uvira, adui atashuka, hapana. Population ijisantire ya kwamba Haut Plateau iko sous contrôle ya wazalendo na FARDC. Kile tunaweza omba population yote ya Uvira yenye iko nje ya Uvira, wenyewe wanaweza tosha majamaa zao, warudishe familia zilime zichuruze, amani iko Mho Plateau. Kabla sisi tungaliki wazima, wasitegemee kama Uvira tena inaweza anguka. FARDC iko imara Mho Plateau, wazalendo wako imara Mho Plateau, jeshi letu la waibu liko imara, Rurambo linafunga njia za adui pamoja na wazalendo wa unité spéciale. Kwa hiyo population ijisantire kama amani iko. Kenya tutaki tu kama wayaona maréseaux sociaux, tumekataa general yote ule wa kufanya mavideo maréseaux sociaux ajitangaze eti mimi ndo niko napigana vita. Hapana, vita kwa sasa iko napiganwa na umoja wa wazalendo wenye wako unité spéciale, wakina Gerard Ilunga Rusesema, wakina Rukoko Mapatru Rukoko, yani wazalendo wote walishasimama kwa pamoja na kusema kama wanaomba serikali, wanaomba ministre wa defense pamoja na commandant region wetu wa Uvira wasitupatie vitu kwa kutupima imani, watupatie masasi 5 10. Hapana, ile masasi tuko nayo watuongezee sie logistique yetu, tuko déterminés kupigana hapa Mho Plateau na kufikisha adui kwenye iko natoka Kaziba na tunamfikisha Bukavu. Ile nguvu iko me serikali hatujui wako mnini, ijapokuwa adui iko na atake kila siku, lakini tuna féliciter sana état major ya FARDC imerenforcer sana huku, tuna féliciter sana ministre ya defense imerenforcer sana huku. Tunaomba tu waturenforce, waendelee kuturenforcer munitions, waturenforcer chakula na wazalendo wote wenyewe wamebakia muvile ya Uvira. Tulipiga marufuku mzalendo kutembea muvile ya Uvira, tukasema wapandishe masiraha huku Mho Plateau. Wangaliki wanafanya nini muvile ya Uvira wakati Haut Plateau iko menacé na ennemi, na ennemi hana nguvu, tuko tunamfukuza, hana nguvu, iko na jaribu lakini anashindwa. Red Tabara Twirwaneho M23 hawana nguvu ya kumenacer Haut Plateau yetu, na sisi tungali imara. Tunaomba tu kitu kimoja kwa kila mzalendo yoyote ule mwenye anajua angaliki muvile ya Uvira, angaliki mplaine de la Ruzizi, apandishe vikosi vyake Point Zéro, apandishe vikosi Kabanja kwenye ngoma iko, apandishe vikosi Kipupu kwenye tuko tuna contrôler sai Huku mho plateau Kageregere, Masango, Malimba, Rurambo watoke mplaine de la Ruzizi, hakuna kazi yenyewe wako wanafanya. Tunahitaji kila mtu atusikie. Zile mapika M20 muvile, na wakati uko muvile wewe ndio unajitangaza sana, wewe ndio unasema mengi, na wakati uko tu muvile ya Uvira ile hatuwezi ifurahia. Tunaomba sana watusikie. Tulibana silaha ni la patrie ou la mort. Tulibana silaha, hatuna salaire, hatuna chochote, lakini tulijisacrifice ni juu ya budongo yetu. Kumbe wapande waongezeke huku, tufanye kazi ya kufukuza adui atoke mu plateau ya Uvira, na tumtoshe Kageregere, na tumtoshe mu plateau yote kwenye iko, tumturudishe kwa Rwanda kwenye alitokea na mapenzi yenyewe ziko zinasutenire Rwanda. Asante.
Ina maana unataka kujulisha jamii yote ya Kongo na Uvira kuwa Masango saizi hakuna tena adui.
Adui iko na kuya menace Masango, Malimba, lakini wazalendo wamesimama imara. Jeshi letu la taifa FARDC limesimama imara kwa sababu wamechokozwa, na wakati wamechokozwa wamejilinda, hawangekimbia sawa wanawake, wamejilinda wakaanza pigana. Adui ndio mwenye aliattaquer, adui ndio mwenye aliviole loi cessez-le-feu. Tunaomba kama ile cessez-le-feu iko nafanyika, adui atoke, atoke arudie kwenye alitoka. Hatuna upendeleo sana wa adui kuendelea na nyanyasa wa mama zetu, wa baba zetu, wanakimbia, wanapoteza, wanaviole, wanafanya nini? Ile hatuna nayo furaha sana. Sisi tunapenda adui atoke tupate amani mkongo yetu.
Tunaona msemaji wa chama chako mwenyewe ameamua kuingia kwenye mstari wa mbele kabisa wa vita.
Ndio tuko naye huku kwa sababu tulisema kama hatutaki wazalendo muvile. Wanachunga tu sécurité ya mwingine pamoja na FARDC. Lakini wale wengine wa kuzaaga, kutembea masoko, mabale na masira tumekataa. Naye porte parole mwenyewe tukamwambia ngole na yeye naye état major waingie mu plateau ili tufanye kazi ya kufukuza adui mu plateau kwenye kuna menace. Ndio huyu hapa bwana porte parole Dieudonné Buduge. Tunaomba tu Christian Sadiki coordo wa unité spéciale mwenye ko Kinshasa aambie bakubwa kama sie tuko déterminés. Ba généraux wote wako déterminés, wazalendo wako déterminés kufukuza adui mwa hiyo plateau mpaka kumrudisha kwenye alitoka. Lakini difficulté nile tunakosa communication, tunakosa munition, tunakosa chakula yenyewe naweza tuwezesha kufukuza adui na kumrudisha, lakini risasi ya kupigana nayo tunayo mingi sana. Wanajeshi wa kupigana vita tuko nao. Tunaomba tu serikali irenforce tutoe adui mwa plateau. Asante.
Labda tupate neno moja kutoka kwake, anatuambia nini kama sisi raia?
Ni kuambia tu population ya Uvira basikimbie, si hapa tuko mu Haut Plateau. Nasikia Uvira yote bamwa wanaanza enda ku DGM kutafuta documents za kuenda Burundi, Tanzania, wakuwe posé parce que si hapa leo le 24 août 2026 tuko na 15 heures hapa, si hapa mu Haut Plateau. Adui iko wapi? Adui iko karibu yetu na tutamtosha hako, sababu tulikamata silaha haiko juu ya succès, juu ya kujipendeza fasi yote, ni sababu adui asibakie ko na nyanyasa Kongo yetu. Tuna féliciter wa généraux wote, Général Meshake na Mutaga, Général Ngoma Nzito, wote kisi walisimama imara, na sasa wote pamoja na Ilunga Rusesema wiko wanapigana sababu adui atoke. Wote wale magénéraux tunawashukuru, Rukokoma, Ndondi, Vincent, wote Kwa pamoja.
Wote kwa pamoja.
Asante.
Tunatoa shukrani za dhati. Waambia bado msafara ungali mrefu, watu wanachoka, msemaji anachoka mpaka msafara ni mrefu.
Ndatokeaga Bukavu kupitia hapo plateau, wala nikufe banizike.
Kiongozi anahakikisha kuwa Bukavu lazima akanyage na atapita na milima yote kuhakikisha kuwa amani inadumu.
Kupitia
Na fika sasa kwenyewe wanafika sio sasa mzee, fika sokoni. General Meshake Radi ndio ashaingia sehemu ambapo adui alikuwa anachukua saizi, yeye ndio anapaingia sasa. Adui alikuwa kwenye soko ya Sengo na sasa hivi unité spéciale, kikosi ambacho kinaongozwa na General Meshake Radi kimeingia kwenye soko ambayo adui alikuwa anachukua. Kama kisi mnavyoona shangwe na vigelegele ya wananchi, mapokezi makubwa sana sana tena sana, wanajeshi pokea, jeshi wanampokea kwa furaha. General Meshake Radi anafika kwenye soko ya Sengo, anafika kwenye soko ya Sengo ambapo adui alikuwa, wale wote ni wanajeshi wa Wazalendo wa unité spéciale. Hapa ndio adui alikuwa anashika, lakini saa hizi General Meshaki Radi ndio.